Wa kaunti ya Kisumu wamehimizwa kubadilisha mtazamo wao wa kibiashara na kuanza kutumia mbinu mpya kufungua fursa mpya za biashara kupitia mafunzo maalum ya mpango wa Chanuka Jipange na Business Opportunities. Wameelimishwa kuhusu sera za serikali, matumizi bora ya mikopo na umuhimu wa nidhamu ya kifedha. Zaidi ni katika taarifa ifuatayo. Susan Locho ana mengi zaidi.
Pay for something, you value it.
Katika dunia ya leo, biashara si swala la kuanzishwa na pesa nyingi au ajira rasmi, bali ni fikra sahihi.
Kwa hivyo tusikuje, si ndio?
Kupitia mafunzo, wadau wanaelimishwa kuhusu umuhimu wa kuelewa sera za serikali na jinsi ya kuzitumia kama daraja la kujenga biashara, hasa kupitia miradi ya miundombinu inayoendelea.
Business begins with the person. It begins with who are you? How do you think? The quality of your thinking determines the quality of your business.
Washiriki pia walifundishwa kuwa mkopo si tu kuchukua pesa na kuzirejesha, bali ni nidhamu, mpango na matumizi yenye malengo ya kukuza biashara. Wengi wao, mafunzo haya yalifungua macho wakitambua kuwa hawahitaji mtaji mkubwa wala ajira rasmi ili kuanzisha biashara yenye mafanikio.
I've learned that you don't need much to start. You can always start from somewhere with the little that you have.
My mind has to go to Singapore, but me Kenya sihami. Ni hapa nitabadilika na ni hapa nitatengeneza pesa mingi.
Zaidi ya yote, walipata ujuzi wa kutatua matatizo, ujuzi muhimu unaofanya kuona suluhisho badala ya vikwazo.
I've learned that I am the owner of my problems and I'm the person to solve them.
Wajasiriamali wameeleza kuridhishwa kwao, wakisema kuwa maarifa waliopata yatawasaidia kufungua mlango mpya wa mafanikio na kujenga uchumi imara kuanzia ngazi ya mtu binafsi hadi jamii kwa ujumla. Susan Locho, Runinga ya TV47, Nairobi.
Asante sana Susan Locho kwa taarifa hiyo.